Atatusaidia kupanuka na kuendelea kwa ajili ya ufalme wake. Kwa siku ya leo tunapanuka kipengele kwamba Mungu ni mwaminifu, hivyo anatuhitaji na sisi tuendelee kuishi katika maisha ya uaminifu. Lakini tutapanuka kidogo kutazama watu ambao waliishi maisha ya utakatifu na uaminifu, watu ambao waliishi maisha ya uaminifu pia na utakatifu. Tutajifunza kwao. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu kile cha Zaburi. Tutakwenda kusoma kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 36 mstari wa 5, lakini pia mwingine ataangalia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9. Mahali pale ndipo tutaweza kusoma. Tutaanza safari ya kutembea kihivo. Kwa hiyo mwepesi kwa ajili ya kupokea hivyo vifungu, vitakusaidia wakati umebaki peke yako, vitakusaidia wakati unajifunza na wengine. Usisite kujifunza na watu wengine. Hili ni neno la Mungu, mshirikishe mwenzako ukipata muda. Hebu jifunze. Naamini ya kwamba Roho Mtakatifu atatupa kibali zaidi na zaidi kwa ajili ya jambo hilo. Kwa hiyo usiseme tu kwamba ukifundisha utakuwa umekopi na kupesti. Hapana, wewe jifunze na watakatifu wa Mungu ili waielewe siri hii. Neno la Mungu, Biblia inasema chuma hunoa chuma. Kwa hiyo tunanoana sisi kwa sisi.
Kumbukumbu ngapi baba?
Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 na mstari wa 9 na Zaburi ya 36 mstari wa 5. Biblia inasema, tunaanza na Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu 7.
Biblia inasema mstari wa 9 kwamba, na sijajua kama Biblia nilionayo ndio mko nayo hapo. Basi ujue kwamba BWANA Mungu wako ndiye Mungu ni mwaminifu. Ujue kwamba BWANA Mungu wako ndiye Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo hii ni sehemu ya tatu, tulikuwa sehemu ya pili. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yako na kuanza kutembea katika habari ya urejesho, yaani umerejeshwa kutoka kwenye dunia, umeletwa kwenye ulimwengu wa roho, kwenye familia ya Kristo Yesu. Unapaswa kujua kwamba ufalme uliouingia ni ufalme wa uaminifu. Kwa hiyo unahitaji kuishi maisha ya uaminifu. Ujue Mungu wako ni mwaminifu. Sasa hicho kitu ndicho watu hawakielewi. Unakuta yupo anatumika, yupo ni mwamini, lakini si mwaminifu. Hatembei maisha ya uaminifu, haishi maisha ya uaminifu. Kwa hiyo ile inamfanya wokovu wake uzidi kunyong'onyea badala ya kukua. Sasa anaweza akaitwa pia mwanadini huyo mtu, kwa sababu usipokuwa mwaminifu wakati Mungu unayemwabudu ni mwaminifu. Sasa sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, kwa hiyo tuna asili ya kimungu, tunapaswa kuishi mfano badala ya Mungu hapa duniani. Yaani sisi tunamwakilisha Mungu, tunamwakilisha Kristo. Kuna wimbo fulani wanasema ni mimi na wewe tu mawakili wa Kristo. Wakili ni mtu anayesimama badala, ni mtu anayemwakilisha. Mfano, rais anataka kwenda sehemu fulani akapatwa na dharura. Sasa anamtuma mtu anayekwenda kumwakilisha. Kwa hiyo yule mtu hatasema maneno ya binafsi yake, atasema maneno ambayo rais angelikuja kuyasema, hutuba. Ataisoma ile hutuba ambayo rais angelikuja kusoma. Mchungaji anataka kwenda sehemu, lakini baadaye akawa hawezi kufika. Kwa hiyo huyu mjumbe atakayetumwa ni mjumbe aliye na neno la yule aliyemtuma na kuja kumwakilisha. Sisi ni wajumbe wa Mungu, sisi ni wajumbe wa Kristo, sisi ni Mungu wadogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kama sisi ni Mungu wadogo, kama sisi ni wana wa, unajua kuna watu wa Mungu na kuna wana wa Mungu. Watu wa Mungu ni mtu yeyote tu, hata kama hamwabudu Mungu, huyo ameumbwa na Mungu. Kuna wana, kama sisi ni wana wa Mungu ambao tumezaliwa katika roho, tunapaswa kuishi maisha ya Baba yalivyo Yawe.
Kwa hiyo Mungu ni mtakatifu. Kwenye Zaburi ya 36 mstari wa 5 anasemaje? Zaburi ya 36 mstari wa 5. Kwa hiyo mimi naandika hapa. Amen, amen, amen.
Nitasoma katika jina la Bwana. Zaburi 36:5. Ee Bwana, fadhili zako zafika hata mbinguni, uaminifu wako hata mawinguni.
Amen. Uaminifu wako hata mawinguni. Kwa hiyo tumeona kwamba fadhili zake zinafika hadi mbinguni. Anasema yeye kwenye Biblia yangu inasema upendo wako e Bwana unafika hadi mbinguni, uaminifu wako hadi kwenye anga. Haki yako ni kama milima mikubwa. Unaona sasa? Kwa hiyo amezungumza mbingu, amezungumza anga. Sasa hapa sitaenda sana kwenye anga na mbingu, siku nyingine wakati kibali kikipatikana. Ukija kutafuta anga ni nini, kwenye mbingu ni nini, lakini imeonekana kwamba yeye upendo wake, fadhili zake, uaminifu wake ni mwingi sana, unafika kila sehemu. Tafasiri yake ni nini? Tukiwa waaminifu, ina maana tuko na Mungu katika hatua, kila hatua tunayoitembea. Tuko na Mungu kila sehemu tunayotembea. Tuko na Mungu katika majaribu tunayopitia. Tuko na Mungu katika changamoto tunazopitia. Lakini kama hatutakuwa kwenye eneo la uaminifu, basi na uaminifu wake utatuondoka, tutabaki peke yetu. Wakati sasa anatoka katika aliingia katika hali ya mwili, tunakubaliana wote kwamba Yesu Kristo ndiye Mungu. Wakati sasa amebaki katika hali ya mwili ya binadamu, baada ya kuwa amejaribiwa, baada ya kuwa ameteswa mateso mengi kwa ajili yangu mimi na wewe, wakati ule msalabani akalia akasema, Eloi Eloi alisabakitani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Baada ya kuwa amechomolewa ule uaminifu wa Mungu, amechomolewa ule uwepo wa Mungu, umetoka ili ayabebe sasa yale masikitiko yako, akasikia machungu. Sasa tunajifunza nini? Tukiwa uaminifu, sehemu ya tatu, tukiwa waaminifu, hakika kila hatua tutakayopitia inaweza ikawa ni ngumu sana, ni majaribu mazito sana, yana moto, lakini utayashinda bila kujua kama yana moto, kwa sababu ule uaminifu wa Mungu, ule uaminifu wa Kristo unatembea na wewe, kwa sababu na wewe una shamba au moyo wa uaminifu au kapu la uaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen. Amen.
Utaongeza kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 11 kinazungumzia swala hilo hilo. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11. Biblia inasemaje?
Nitasoma Ufunuo sura ya 19 mstari wa 21.
Hapana, wa 11.
Mstari wa 11 unasema, Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Amen.
Amen. Mungu akafanya kupitia mikono ya Paulo miujiza kupita aweza ilivyo kawaida ya mwanadamu. Ni kwa nini? Ni baada ya kuwa Paulo ametembea katika uaminifu. Na kama unasoma Biblia, Paulo amefanya kazi kubwa kuliko mitume waliokuwa na Yesu moja kwa moja. Paulo ameandika nyaraka zaidi kama 14, lakini kuna waraka mwingine tunautoa kama sio wa kwake, waraka wa Waebrania, lakini Paulo amefanya kazi kubwa, anabaki na nyaraka 13. Paulo amefanya kazi kubwa, na kupitia kujitoa kwake kwa uaminifu ndipo sasa Mungu anamtumia Vitu vingi vya ajabu. Umesoma wapi kwanza? Wapi kwanza? Mbona panakataa?
Hatuelewi hapa.
Ah, nasikia mimi panakataa. Roho wa Mungu ananizuia. Ufunuo 19.
Mstari wa 11
Na mimi nilisikia Ufunuo.
iko ina.
Mimi naona nani nakataa, Roho wa Mungu ananizuia kabisa, si kitu hicho. Haya, hebu ngoja nisome na mimi. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, naye aliyempanda aitwaye Mwaminifu. Ya, ndio Roho wa Mungu amenizuia. Kisha nikaona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Hapa tunaona kuna ni maono ambaye anafanyika katika ulimwengu wa roho. Anazungumza atakayeweza kufanya vita, tumepewa jina pale, anaitwa Mwaminifu na mkweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Hapa ni Mungu tu mwenyewe ndiye anatembea katika kweli yake, na ndipo atakapokuja kufanya kila hatua kwa hatua. Lakini kama yeye ni mwaminifu, ndio jina lake ni mwaminifu, ni Bwana wa vita, ni Mungu wa kweli asiyesema uongo. Na wewe unayemwabudu unatakiwa utembee katika hiyo hatua. Anasema kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana, tukirejelea sura ya 4 na mstari wake wa 24, anasema Mungu ni roho, nao wamwabudu imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Na hapa anasema wana kweli na wana mwaminifu na wa kweli ambaye atahukumu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu na anatembea katika uaminifu na asili yake ni ya uaminifu. Hivyo sisi kama Wakristo tunahitaji kukaa kwenye msingi wa uaminifu, tunahitaji kutembea katika tabia ya kiaminifu ya kimungu. Sehemu ya tatu hiyo. Tunaendelea. Tusipokuwa waaminifu, yeye huendelea kuwa mwaminifu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Kipengele cha pili, sehemu ya tatu. Sehemu ya pili, sehemu ya kwanza, yani pointi ya kwanza ni sehemu ya tatu hii. Pointi ya kwanza, Mungu ni mwaminifu, ambayo tumesema ni somo la uaminifu, lakini sehemu ya tatu tumesoma Wakorinto tumesoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 na Zaburi 36 mstari wa 5. Kwa hiyo kama unarejelea naandika vizuri, lakini pia tumeongezea kitabu cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11. Sasa tunaenda kipengele cha pili. Tusipokuwa waaminifu, yeye huendelea kuwa mwaminifu. Yaani utakuwa wewe ndio unajiharibia, sio Mungu. Utakuwa wewe ndio unajiharibia CV mbele za Kristo, sio mbele za mwanadamu. Kwa sababu mwanadamu anaweza akageuka leo akaongea hivi, kesho akaongea vile. Lakini yeye Mungu anabaki pale pale. Tusipokuwa waaminifu, yeye Mungu anabaki kuwa mwaminifu. Kuna mtu atachipuka, kuna mtu ataanza maisha ya Ukristo, atafundishwa kwenye uaminifu, ataendelea naye. Kwa hiyo usipokuwa mwaminifu mbele za Mungu, elewa hilo kwamba yeye atabaki kuwa mwaminifu. Sasa ni mimi na wewe tuangalie, tutaendelea kuwa waongo mpaka lini? Tutaendelea kudanganya mpaka lini? Tutaendelea kufanya vitu vya unafiki mpaka lini? Yaani mimi na wewe ndio tuangalie, nafsi yetu ishuhudie. Lakini kumbe Mungu yeye anabaki kuwa mwaminifu. Na uaminifu ni silaha ambayo imeibwa kwa Wakristo wote duniani. Kwenye 100% katika Wakristo ni 1% tu ndio imebakia. Tena kuna hatari kubwa kwenye eneo hili. Na hii ndio iliyo nilikuwa naendelea kujifunza juu ya maisha ya Anania na Safira. Nilikuwa natafakari sana baada ya kuwa tumemaliza ibada. Nikawa natafakari sana kwamba anaulizwa, hii ndio thamani mliyeuza ule uwanja?
Nikawa na tafakari sana kupitia simu hizi, watu wanaongopa sana. Niko sehemu fulani, kumbe hata hajafika. Nikaanza kutafakari sana mpaka nikajikuta nimesinzia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amena.
Tusipokuwa waaminifu, yeye anabaki kuwa mwaminifu. Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13. Uaminifu. Tunazungumza juu ya uaminifu. Kama sisi hatuamini yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Kama sisi hatuamini juu ya uaminifu, yeye hudumu wa kuaminiwa, kwa maana hawezi kujikana mwenyewe. Sijui kama ya kwako inasema hivyo.
Amen.
Yaani kama sisi hatutaendelea kubaki kwenye eneo la hatutabadilika kwenda kwenye eneo la uaminifu, yeye Yawe anabaki pale pale. Kristo mjumbe wa agano jipya anabaki pale pale. Mkombozi wa ulimwengu anabaki pale pale. Yeye ni mkombozi, yeye ni Bwana wa mabwana. Kwa hiyo ni sisi tushukuru Mungu, tumshukuru Yesu Kristo kutupa neema ya kulifahamu hili ambalo watu wengi sasa hawako hapo. Ni sisi tumshukuru Yesu Kristo. Watumishi waaminifu ndio wito watumishi wa Mungu. Watumishi waaminifu ndio huitwa watendakazi wa Mungu. Watumishi waaminifu ndio watakaourithi ufalme wa mbinguni. Watumishi waaminifu ndio watakaosimulia habari za utakatifu wa Kristo. Watumishi waaminifu ndio watakuwa tayari kumtumikia Mungu kwa kadri anavyowapa uwezo, kwa damu na nyama na mali zao. Watumishi waaminifu. Yule mama mjane akawa mwaminifu, akatoa sadaka yake yote ya mwisho. Si kwamba alikuwa hali, si kwamba alikuwa hanywi, si kwamba alikuwa haogi, lakini imani ikawa imejengeka juu ya ufalme wa Kristo. Akatoa akasema, basi lenye kuwa na liwe. Yesu akasema sasa huyu ndiye aliyefanya. Lakini wengine wametoa kwa sababu ya wingi wa fedha zao. Kwa hiyo watumishi waaminifu ndio watakuwa tayari kwa ajili ya kunyakuliwa. Tutaenda kumwona mtumishi mmoja Ibrahimu, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Huyu ni mtumishi mmojawapo mwaminifu aliyesimama kwa uaminifu. Alikuja kukengeushwa na mkewe tu, mchukue huyu mjakazi uzae naye ili tupate mtu wa kurithi mali. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amena.
Biblia inasema kwa sababu hii wale wote wanaoamini wanabarikiwa pamoja na Abrahamu mtu wa imani. Nimesoma Biblia tofauti na hiyo. Yeah. Hebu mtu mmoja tusomee
Wagalatia.
Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasema sasa mlionayo inasema hivi: basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Aliyekuwa mwenye imani. Huyu ni mtumishi aliyeishi maisha ya uaminifu.
Na Biblia inasema na wao waaminio watabarikiwa pamoja na Abrahamu, mtu wa imani. Kwa hiyo kumbe kuwa mwaminifu kunafungulia mfereji wa baraka. Unajua watu walishakariri baraka ni fedha. Ziko baraka za afya. Kuna watu wana akaunti, kuna watu wana akaunti zaidi ya 3. Kuna watu wana fedha na kwa bahati mbaya hata wajaonyesha neno la siri, hata ndugu yake, hata mmoja, hata mwanae, bado iko kwenye siri yake mwenyewe. Na akichukuliwa sasa, sijui akitwaliwa na Mungu, itakuwa mali ya serikali, mali ya dunia. Kuna watu wana fedha lakini hawana mbaraka wa kiafya. Kuna watu wana fedha lakini hawana amani maishani mwao. Kuna watu wana fedha kwenye akaunti zao lakini hawana furaha maishani. Kuna watu wana fedha wana maisha yasiyojulikana. Familia zao ziko kwenye mazingira magumu sana, lakini kama ni fedha wanazo, na fedha haiwezi kumsaidia chochote. Kuna vitu ambavyo fedha haifanyi, kuna vitu ambavyo fedha haitafanya, ila Mungu atafanya. Kuna mibaraka ambayo huwezi ukaifanya na fedha, ila ukiwa mwaminifu mbele za Bwana Yesu, kuna mibaraka itafanywa na Yesu. Kuna wanawatu wana fedha, watoto wao ni masezeta. Kuna watu wana fedha, watoto wao wanaishi majalalani. Kuna watu wana fedha, ndugu zao hawalali ndani. Lakini wakisimama kwenye uaminifu, iko mibaraka ya rehema ya kuwafungua wale watu. Kwa hiyo tunatakiwa tutofautishe tunaposema wale waaminio, wale waaminifu watabarikiwa pamoja na Ibrahimu. Usitazame swala la fedha. Kuna wakati utahangaika na fedha unazo. Kuna wakati inafika mahali unakosa amani na akaunti yako inasoma juu sana, lakini unahitaji kuwa mwaminifu tu mbele za Kristo. Yeye atafungua mibaraka fulani ambayo inahitajika kwako. Kila familia inamhitaji Yesu, wao waaminifu kwake, ndipo kuna mibaraka fulani itatimia. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Tunatembea. Musa alikuwa ni mtu wa Mungu mwaminifu sana. Tunaenda kusoma kwenye kitabu kile cha Hesabu sura ile ya 12 mstari wa 7 na kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 5. Musa alikuwa ni mojawapo ya mtumishi mwaminifu, lakini nataka niwaambie kuongoza kazi ya kanisa ni kazi ngumu, inahitaji uongozi wa Mungu. Waliomfanya Musa asione mbingu ni washiriki, lakini Musa alikuwa ni mtu wa Mungu aliyekuwa mwaminifu. Na leo nilikuwa nalitafakari hilo jana baada ya ibada na kadhalika, mpaka nikasema, Yesu, kwa nini uliniita kwenye uchungaji? Maana ni kazi ngumu. Hata ingeliniweka kuwa liimbaji tu ingelikuwa afadhali, lakini uchungaji ni kazi ngumu sana, inahitaji uongozi wa Roho Mtakatifu. Kuna wakati unaingia kwenye kundi unakuta kundi limelishwa sumu na shetani, halikuelewi. Unahitaji kumlilia Mungu, unahitaji kumtwisha Mungu mzigo. Kuna wakati unafika kwenye huduma mambo hayaendi, unahitaji kumwambia Yesu uliyeniita, ambaye sikujiita mimi, naomba usimame hapa. Hili haliwezekani kibinadamu, lakini kwako wewe Yesu najua utatenda. Lakini Musa pamoja na kuwaita wana wa Israeli mahasi, alikuwa ni mtu mwaminifu. Na hiki ndicho kilichosababisha mwili wake ukang'ang'aniwa mpaka sasa. Kaburi la Musa halijulikani lilipo, halijulikani lilipo. Kwa nini? Wakati amekufa, malaika wa nuru waliling'ang'ania, waung'ang'ania mwili wake, lakini pia na makerubi wa shetani waling'ang'ania mwili wake. Walisema Musa ni wetu, Alikuwa na hasira. Mtu mwenye hasira ni benki yetu. Lakini malaika nao anasema Musa alikuwa ni mwaminifu, mtu mwenye wito. Aliwafuata wana wa Israeli katika tabu zao. Alipitia vitisho vingi, timbuli timbuli. Aliacha mke wake kwa muda mrefu. Kwa hiyo kukawa na vita mpaka leo. Hakuna anayejua kaburi la Musa lilipo. Kwa hivi vitu tunavyojifunza wana wa Mungu vinaweza vikakutokea kwako. Malaika wakasema sadaka ya mtu inanena sehemu fulani, lakini makerubu wa shetani wakasema huyu mtu alikuwa mwongo, huyu mtu alikuwa mdanganyifu. Unang'ang'aniwa. Kuna wakati mwingine tafakari njia zako mwenyewe. Ndio maana nikasema uwe mwaminifu hata kwenye kujisomea neno. Tulitoka kwenye kipindi hicho cha juzi. Ili uweze kuwa mwaminifu, sehemu ya pili, lazima ulisome neno. Kuwa na muda wa kutafakari. Kuna vitu, kuna manyunyu ya baraka utayapata, kuna manyunyu, kuna mafunuo mapya utayakuta. Mimi si kwamba eti nafundisha tu huwa sina muda wa kutafakari. Hapana. Huwa nakuwa na muda faragha wa kupima maisha yangu. Hivi kweli Yesu akija leo nitaenda mbinguni? Ninaanza kuangalia, kuresearch. Naangalia wapi nimepita wiki nzima. Naangalia. Na kuna wakati mambo yanakuwa magumu kwenye huduma, unasema au mimi ndio chanzo. Bwana Yesu atusaidie sana. Unabidi unajipeleleza, au mimi ni wapi? Pengine mimi ndio chanzo, Mungu nisaidie, nifunulie hili nijue. Bwana Yesu atusaidie. Kumbe tumebaki wawili. Haleluya.
Amen. Tuko watatu.
Yesu ni mwema. Kwa hiyo fike mahali utafakari, fika mahali ujiulize, fika mahali ujiulize kabisa juu swala la uaminifu. Tuende kusoma kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 7. Biblia inasema nini mahali pale? Soma mahali pale tuweze kuangalia. Hesabu sura ile ya 12 na mstari wake ule wa 7. Biblia inasema ya kwamba sivyo ilivyo kwa watumishi wangu, sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Biblia inasema Musa alikuwa ni mwaminifu katika nyumba yake Mungu. Kwa hiyo tunapozungumza uaminifu, wapendwa wa Mungu, sio sisi tunaaswa tu. Kuna watumishi walianza mapema. Hawa ni wenzetu, walikula na kula kama sisi, walikula na kunywa kama sisi, walilala kwenye vitanda, walivaa, walikuwa na wake na watoto, walizaa. Yaani jinsi ulivyo wewe unavyojifahamu, maana unajifahamu jinsi ulivyo, ndivyo hawa binadamu wana wa Mungu wanaoelezewa hapa kwenye maandiko matakatifu, ndivyo walivyokuwa na wewe, sawa na wewe, lakini neno linawasoma walikuwa ni waaminifu. Kwa nini sisi tusiwe waaminifu? Kwani Mungu amebadilika? Kwani Mungu amekuwa na sura nyingine? Au Mungu amezeeka? Neno linasema Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Hajabadilika, habadiliki wala hazeeki. Mungu ni mwaminifu. Na watumishi hao walikuwa na kula, wanalima mashamba, walikuwa na plani za maisha, plani za mwaka, mpango, walikuwa na mipango yao ya mwezi ujao, mwezi uliopita, lakini pamoja na plani amount haikuwafanya watoke kwenye uaminifu wa Mungu. Pamoja na mipango yao ya mwezi ujao watafanya nini na mwezi tena ujao watafanya nini, pamoja na hizo plani hawakutoka kwenye uaminifu. Pamoja Musa alikuwa na maisha watoto wake wale wavaeje wasomeje, yeye na mke wake hakutoka kwenye mpango wa Mungu, hakutoka kwenye uaminifu.
Kwani Mungu yule wa Musa ni mwingine? Mungu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Biblia inaniambia sasa muda umeisha. Ni Roho Mtakatifu. Muda umeisha, tumetumia nusu saa. Kwa hiyo ni vyema tukaishi hapo kwa siku ya leo, lakini tumalizie kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 5. Maana mafundisho yanahitaji kuwa nusu saa, lakini tuna kipindi cha maombi. Naona mpaka kimepita, lakini Yesu atutie nguvu. Tutaendelea. Mimi wasipo kwa ajili ya kupanga masomo, bali tunahitaji kujifunza na kuelewa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 5 nasema, na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Naomba uipokee hiyo. Na Musa kweli alikuwa mwaminifu katika nyumba yote ya Mungu kama mtumishi awe ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Mwenye kuelewa naelewa hili. Unapokuwa mtumishi, unatengeneza ushuhuda kwa ajili ya Yesu Kristo. Unatengeneza ushuhuda kwa ajili ya wokovu. Unatengeneza ushuhuda kwa wale ambao hawajamwamini Yesu. Unakuwa chanzo, unakuwa sababu, unakuwa limbuko, unakuwa mfereji, unakuwa hazina ya kusababisha wengine wavutwe kuja kwa Kristo. Lakini leo tuna watu ambao ndio wameingia kwenye huduma, hawajui uaminifu ni nini. Sasa wanakuta yule aliyetangulia na yeye mwenyewe hajijui, kwa hiyo wanaanza kuambukizwa. Kumbe tungelikuwa waaminifu. Kumbe uaminifu unasababisha ushuhuda wa kweli. Kumbe uaminifu unasababisha mambo ya neno baadaye. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa kweli tunahitaji kuwa ushuhuda wa baadaye. Hata kama tutatwaliwa leo, habari zetu za uaminifu na utumishi wetu zitanenwa. Hata kama hazitaandikwa kwenye vitabu, kuna watu watasema tulikuwa na mama fulani alikuwa ni mwaminifu, tulikuwa na mtumishi Chacha alikuwa ni mwaminifu. Watasema, hawatasahau. Hii mbegu haitaishia hapa. Watumishi wa Mungu, watumishi wa wana wa Yesu Kristo, tunahitaji kuwa waaminifu. Tunahitaji kuwa waaminifu. Tunahitaji kuwa waaminifu. Ni sehemu ya tatu. Ninakusihi mwana wa ufalme wa mbingu. Roho Mtakatifu anatukumbusha kutembea katika uaminifu. Mshirikishe mwenzako, mpe audio kama hivi, mama ataituma hapa, tutaituma pia YouTube. Mshirikishe, ni mbegu ya neno la Mungu, itasaidia yule atakayekuwa tayari. Na Yesu akubariki. Basi na nasikia kuomba kwa ajili ya kuhitimisha ujumbe huu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu ambao umetuhudumia kuhusu swala la uaminifu. Tumeona watumishi waliokuwa mbele yetu akina Musa walikuwa ni waaminifu kwa sababu ya ushuhuda wa mambo yatakayonenwa baadaye. Na sisi tunahitaji ukatufinyange, ukatuumbie moyo wa toba, ukatupe ufahamu na hekima ya mbinguni, tuweze kujitafakari njia zetu, tuweze kutafakari jinsi tunavyotembea na wewe. Kumbe kuna vitu vingine havifanyiki kwa sababu ya maisha yetu ya kutokuwa waaminifu. Lakini ninaomba kwa ajili ya msikilizaji huyu ambaye tumeweza kushiriki naye ibada hii, Bwana Yesu ukatusaidie mimi na yeye tuweze kutembea katika eneo la uaminifu, kwa sababu tunda la uaminifu ni tunda pekee ambalo linasababisha tubarikiwe. Tunaona kuna baraka ambazo Ibrahimu alizipokea kwa sababu ya uaminifu. Yesu, tunahitaji na sisi kupokea leo. Tunakataa roho ya utapeli, tunakataa roho ya unyang'anyi, tunakataa roho ya uongo katika jina la Yesu. Tunahitaji kukaa chini ya uongozi wako wa Roho Mtakatifu ambao utatupelekea kuwa waaminifu. Tupe msukumo na mwito wa kuambia wengine juu ya somo hili. Katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amen.
Mbarikiwe sana na Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu kiongozi wa ibada kama yupo.